Semina yetu hii ambapo tulikuwa tunamwangazia historia ya Uthmani ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, na hasa maeneo ya uteuzi wake ambapo walikalifishwa watu sita ndio waweze kuteuana kati ya hao ili tupate kiongozi ambaye atakayesimama eneo la Waislamu. Watatu walijishusha na wakabakia watatu, ambapo tuliishia wala in amartu Uthmana la tasma'anna wala tuti'anna, asema thumma khala bil akhar, kisha akamfata mwingine ambaye ndiyo Uthmani, faqala lahu mithla dhalika falamma akhadha almithaqa qala, pachukua mkataba akasema, irfa yadaka, nyanyua mkono wako, ya Uthman, ewe Uthman. Fabayahu, hatimaye yeye mwenyewe akawa namba moja kumsapoti Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu. Wabaya lahu Ali, hatimaye Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu naye pia akawa amempa bai'a. Wa walaja ahlu dari, wakaingia pia watu wa mji, watu wa mji na wao wakaingia kwenda kumfanyia bai'a nani? Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu. Asema hadhihi riwayatul bai'a, riwaya hii ya kuweza kumpata kiongozi Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu, kama fi sahihi al-Bukhari, kama ilivyo ndani ya sahihi al-Bukhari imeripotiwa hivyo, na ahlul ilmi wote wanakubali kuwa ajallul kutubi ba'da kitabillahi subhanahu wa ta'ala kitab madha? Sahih al-Bukhari. Kwa ndio maana hata zile riwaya zinapokinzana huwa tunatazama riwaya hii imepokelewa ndani ya kitabu gani. Tukiona imo ndani ya Sunanu Tirmidhi au Sunanu Ibn Majah, lakini wakati huo tunaiona riwaya nyingine inayofanana na ile lakini imekinzana maeneo fulani, tunaichukua riwaya iliyomo ndani ya Sahihi al-Bukhari au Sahih Muslim. Kwa nini? Kulingana na ule uzito wa hizi riwaya na haya mapokezi yaliyopokelewa kwa Imam Bukhari rahimahullah. Wa hunaka tafsilatin ukhra, kuna upambanuzi mwingineo fi sahihi ambao uliopokelewa ndani ya Sahihi Bukhari, anna Abdurrahman bin Auf jalasa thalathata ayamin yasalu almuhajirin. Sio tu baada ya kumpitisha wao watatu, kwa tafsiri wanakuwa watano. Haina maana baada ya mapitisho yale waliridhika na ile. Abdurrahman alifanya kazi moja ambayo ni nini? Anasema yasalu almuhajirin wal ansar, ambapo alikuwa anawauliza muhajirina na nani na ansar, mnamfahamu vipi nani? Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu. Hatta qala radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye Abdurrahman bin Auf akaeleza, wallahi ma taraktu baitan min buyuti almuhajirin wal ansar, sijapatapo kuiacha nyumba yoyote katika ile miji au majumba ya nani? Ya hawa muhajirina ama hawa maansar, illa wasaltuhum, isipokuwa nimewauliza kuhusiana na Uthmani radhiyallahu ta'ala anhu wanamuona. Fama raaituhum ya'diluna bi Uthmana ahadan, hakuna yeyote aliyomfanyia ta'dil, aljarhi wa ta'dil, wote walikuwa wakifanyaje? Wakimfanyia tazkia maalumu kumfahamu Uthmani kwa nafasi yake. Ay anna hadha al-amra lam yakun mubasharatan fi al-bay'a, halikuwa tu jambo la moja kwa moja watu walimfanyia bai'a. Wa innama jalasa ba'da an akhadha al-ahda alayhima thalathata ayyam thumma ba'da dhalika ikhtara Uthman, kisha baada ya hapo masiku matatu kupita Na Uthmani Abdurrahman bin Auf kujiridhisha jamii na mfahamu vipi Uthman, ndipo pale wakamsimika nani? Uthman ibn Affan kuwa ndiyo mtawala baada ya Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Utaona watu sita walikalifishwa kumpata kiongozi wa Waislamu. Watu sita walikalifishwa jukumu la kuwatafutia Waislamu kiongozi ambaye aslaha bihim, atakayewafaa fi duniyahum wa ukhrahum. Kwa hiyo si lazima kila mchakato sote tushiriki, sio lazima kila mchakato sote tushiriki kumfikia huyo. Anasema wa min alhuzni, jambo la kusikitisha, annana nara kutuba tarikh alhaditha, kutuba tarikh alhaditha, tunaviona vitabu vya historia vya sasa, allati tatakallam an hayati sahaba, vitabu hivyo vikizungumza maisha ya masahaba, tu'rid an riwayat al-Bukhari, zinakinzana zinapinga haya mapokezi yaliyopokelewa kwa al-Imamu al-Bukhari rahimahullah. Wa ta'khudhu riwayata Abi Mikhnaf al-makdhuba, hatimaye wanachukua mapokezi yaliyopo kwa Abi Mikhnaf al-Makdhuba ambaye aliyokuwa ni muongo, fi tarikh at-Tabari, ambaye aliyomo ndani ya Imamu Ibn Jariri at-Tabari. Wa hadha nassuha, analeta mtiririko wa maneno. Tumeiona riwaya iliyopo Imam Bukhari mujazan kasiran, fupi, lakini tazama riwaya inayofuata ambayo hii imeripotiwa na huyu Abi Mikhnaf al-Kadhabi ambaye imetoholewa kutoka kwa nani? Al-Imam at-Tabari rahimahullah. Anasema lamma tu'ina Umar ibn al-Khattab, Umar ibn al-Khattab alipochomwa, qila la, akaambiwa ya amir al-mu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, law istakhlafta man law istakhlafta, waonaje ungemteua khalifa baada yako? Qala man astakhlifu, ni nani nitakayemteua? Law kana Abu Ubaidata ibn Jarrah hayyan istakhlaftuhu, angekuwa Abi Ubaida yupo hai ningemteua yeye ndiyo kwa nani kiongozi baada yangu mimi. Fa in sa'alani rabbi, kama Mwenyezi Mungu ataniuliza niendapo, qultu, ningesema sami'tu nabiyyaka yaqul, nimemsikia mtume wako akisema innahu aminu hadhihi al-umma, yeye ndiyo mwaminifu na ndiyo mtendaji katika umma huu. Walau kana Salim maula Abi Hudhaifa hayyan, angekuwa Salim ambaye ndiyo mtumishi wa maula wa Abi Hudhaifa yupo naye yupo hai, istakhlaftuhu, ningemteua yeye mbadala, kwa kuwa nani? Abi Ubaida hayupo. Fa in sa'alani rabbi, kama Mungu angeniuliza Mola wangu, qultu, ningesema sami'tu nabiyaka yaqul, nimemsikia mtume wako akisema inna saliman shadidul hubbi lillahi, kwamba Salim ana mapenzi zaidi kumpenda nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala rajulun adulluka alayhi, nikujulishe huyo mtu mwenyewe ambaye labda unaweza ukamteua. Akasema Abdullah ibn Umar, akataja katika sehemu ya familia yake. Faqala Umar, akasema qatalaka Allahu, Mwenyezi Mungu akulani, wallahi ma aradta Allah bihadha, Mwenyezi Mungu hukumtakia hili. Waihaka kaifa astakhlifu rajulan, vipi naweza kufanyaje kumpa ukhalifa mtu ajaza an talaqi imraatihi, ameshindwa kumwacha mke wake. Nakumbuka ile aya, unajua hii aya sababu nuzuli ya surati Talaq, ile aya nambari 1 ina sababu nuzuli kama 3 ama 4. Ya ayuha nabiyu idha talaqtumun nisa fatalliquhunna liiddatihinna. Moja mwenyewe ilimuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo alimwacha nani? Hafsa binti Umar ibn Khattab. Lakini namba 2 ilikuwa ni huyu Abdullah ibn Umar.
Namba tatu kulikuwepo na sahaba mwingine. Nini nazungumza kwamba Umar ibn Khattab hakupendezwa na mke wa Abdullah ibn Umar, akamwambia amwache, lakini akashindwa Abdullah ibn Umar. Na ndivyo ilivyokuwa Abdullah ibn Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Abu Bakari akamwambia muache mke wako huyo, kwani amekushughulisha wewe mambo ya jihadi haupo nayo kabisa, amekutoa. Abdullah ibn Abi Bakar alilia na kuimba ushairi, mimi siwezi baba kukaa peke yangu bila mke wangu, hivi na hivi, anasikitika. Kwa hiyo katika ule mtiririko wa wale ambao walioambiwa na wazazi wao wawaache wake zao, ikiwemo na Abdullah ibn Umar, kuna Abdurrahman ibn Abi Bakar, kuna Abdullah ibn Abi Bakar, pamoja msimsahau Mtume nani? Ha? Mtume? Nyinyi ndio wataalamu wa historia jamani huko chini. Mtume nani huyo? Mtume Muhammad naye ambaye babake amwache mke wake? Mashaallah. Sinaambiwa mtume amezaliwa akiwa ni yatima. Lakini pamoja na hivyo babake alimwambia akiwa kaburini, muache mke wako. Mashaallah. Ibrahimu Ibrahimu Ismaili, sasa mboni tume Ismaili Mashaallah. Kwa hiyo Ismaili aliambiwa kwamba naye abadilishe kizingiti cha nini? Cha mlango. Mwanamke wala hakuelewa. Bwana amekuja bwana mkubwa hapa anakusalimia, lakini hata hivyo anasema badilisha mlango wako au ufai. Haya basi ungana na watoto wako na familia yako. Kwa hiyo ni wachache katika hao. Imamu Ahmad rahimahullah aliulizwa, hivi inawezekana mtu anapoambiwa na baba yake amwache mke wake? Akasema mlango wa pepo ndiyo ameumiliki mzazi. Mlango wa pepo ameumiliki nani? Mzazi. Ima ubomoe ukose huo mlango usipite, au ufanyaje uweze kupita. Kwa hiyo chunga, kama baba yako ameona kuna maslaha, si tatizo, using'ang'ane. Lakini watoto wa siku hizi anakuambia baba, mimi namjua yule, nimesoma naye jamia mutawasita thanawi, yupo vizuri mwanangu, mimi naujua ukoo ule haufai. Baba hujui ulimwengu wana, mimi nakwambia 1 2 3, hambiliki hapo leo. Sasa ndo anasema huyu leo mnataka mumpe jukumu la kutawala uongozi ambapo mke wake tu kashindwa kufanyaje? Kumwacha. La araba lana fi umurikum, hafai. La araba. Irba, unajua neno irba? Ha? Irba, surati Nuri ilieleza wale ambao wanastahiki kuoneshwa sehemu ya mwili kwa mwanamke, Waliambia au rijali alladhina ghaira uli alirba, wale wasiokuwa na nini na matamanio, hawajui chochote wale, la haula wala quwata illa billah. Hao ndio unaweza ukawaonesha mwili wako. Sasa wewe unayemuonesha unamjua ndiyo huyo. Au watoto wenyewe siku hizi wana miaka ya 12 tayari washajua kila kitu. Kwa hiyo ni mtihani. Ma hamadtuha, sikupendelea, fa arghabu fiha li ahadin min ahli baiti, sikupendelea kabisa katika moja katika familia yangu alishike jukumu hili. In kana khairan fakad asabna minhu, kama ni khairi tayari tushapata. Wa in kana sharran fa sharran anna ali Umar, na kama ni shari uongozi tayari ituwekee mbali. Bihasbi ali Umar an yuhasaba minhum rajulun wa wahidin wa yusalu an amri ummati Muhammadin. Bihasabi ali Umar, yani itoshe familia ya Umar, an yuhasaba minhum rajulun wahidun, ahisabiwe mtu mmoja kutoka katika familia hiyo, lakini aije kuulizwa an amri ummati Muhammadi, yani umma wa Muhammadi ulivyo, aje kusimikwa mtu mmoja katika familia, maswali hayo yote yawe yanaelekezwa yayo? Hapana. Ama lakad jahadtu nafsi wa haramtuha ahli, nimejitahidi mimi mwenyewe lakini nimeharamisha nini familia yangu sijihusishe nayo. Wa in najautu, na nikifaulu, Kafafan, takuwa nimeridhika. Alkafaf ni ile nini? Kuridhika na kile ambacho unachokipata. Wale wataalamu wa fiqh wakaweka katika masharti ya ndoa kule kuna kitu kinaitwa nini? Alkafaa. Awe nini? Alkufu, kuwe na mawiano. Sheikh Fauzani rahimahullah alienda mbali katika kitabu chake Mulakhasul Fiqhi, Mwafrika hawezi kumwoa Mwarabu. Kwa nini? Wamepoteza kitu kinachoitwa nini? Kafaa. Huyu ni nani? Sheikh nani? Sheikh Fauzani rahimahullahu ta'ala amesema kafaa ya kwako wewe Mtanzania uliopo Tanga sijui Kagera, alafu ukamuoe nani? Mwarabu, umepoteza kafaa. Sifa hiyo, sharti hilo umefanyaje? Unipoteza. Kwa hiyo tusipeane tabu, nitafutie Mwarabu kupitia kauli ya Sheikh Fauzan rahimahullahu ta'ala. La wizra wala ajra, inni la sa'idni la sa'idun, hakuna madhambi wala malipo. Inni la sa'idun, mimi nimefanyaje? Nimefurahika kabisa, nipo mzuri kabisa. Hii uongozi ukaenda kwingine. Lakini wandhuru fa in istakhlaftu, tazama kama nitateua kiongozi, fakad istakhlafa man huwa khairu minni, yupo ambaye alinitangulia ambaye aliteua bora kuliko mimi. Anamkusudia nani? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala. Wa in atruk, na kama nitaacha kutoteua, fakad taraka man huwa khairu minni, yupo ambaye alioacha kuteua kabla yangu mimi, tena ni mbora, ambaye ni nani? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Hassan bin Thabit, unajua katika wataalamu wa mashairi akiwemo Hassan bin Thabit, Ubay bin Ka'ab, ndio maana hata ilipoteremka ile aya washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, wote hao walienda kwa mtume wanalia, machozi na watoka, tumeangamia mtume, tumeangamia. Vipi? Usikie aya uliyotuambia washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun, si ndio tuko? Ambia illa alladhina amanu wa amilu salihati, sio nyie. Ndio kidogo wanapumua gesi. Sasa nini nazungumza? Hassan bin Thabit alikuwa msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anaimba mashairi yake, anaimba, Umar akamtolea jicho hilo. Allahu akbar. Sasa Hassan anavyomfahamu Umar alivyo, anaweza akamtia makofi pale, akamwambia nilikuwa naimba hizi anashidi ndani ya msikiti, kulikuwa na mtu bora kuliko wewe. Anamkusudia nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usinitazame hivyo ukataka kunipiga hapa. Tayib, walan yudhayya Allahu dinahu, Mwenyezi Mungu wala hataipoteza dini yake. Nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu hafidhun. Fakharaju thumma rahu faqalu, wakatoka na wakaenda wakasema, ya amira almu'minin law ahta ahdan, ungeweka ahadi yoyote, ungeweka basi hata safu hivi. Faqala kad kuntu ajma'tu ba'da maqalati, nilikusudia baada ya maneno yangu haya maqalatu lakum, nikwambieni, an andhura fa uwalli rajulan amrakum, nikamteua mtu kwa ajili ya jambo lenu, huwa ahrakum, yeye anafaa zaidi, an yahmilakum ala alhaqi, akafanyaje? Akakuongozeni katika haki. Wa ashara ila Ali ibn Abi Talib, warahakatni ghashiyatan, warahakatni ghashiyatun, hatimaye nini? Nikapoteza ile fahamu, kuzirai wanaita au kuzimia. Faraaitu rajulan dakhala jannatan, nikamwona mtu ameingia katika bustani, kad gharasaha, anafanyaje? Alilolilima. Faja'ala yaqtifu kulla ghadhatin wa yani'atin fayadhummuhu ilayhi wa yusayyiru, hatimaye katika bustani lake anachuma yale mazao yake sawa sawa, nafaka au chochote, fayadhummuhu ilayhi, alafu anavikusanya pamoja, wayusayiruhu tahtahu, alafu anaviweka chini, anabadilisha hivi, mara akiweka hivi, anapindua pindua. Faalimtu, nikafahamu, anna Allaha ghalibu amri, Mwenyezi Mungu amelishindisha jambo lake, hivi nilivyofikiria ndivyo lilivyo. Wa mutawaffi Umar, na pia anamfisha Umar. Fama uridu an atahammalaha hayyan wa mayitan, sitaki kulibeba nikiwa hai au mayiti.
Alaikum haulai rahti alladhina qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innahum min ahli aljanna, kwamba hao na kuachieni jukumu la watu hawa ambao mwenyewe Mtume alipatapo ni watu kuwaeleza ni watu wa wapi? Wa peponi. Tukumbuke jamani, hii ni riwaya mbovu iliyopokelewa kwa nani? Nabii Mikhnafi al-Kadhabi. Ila mtiririko wa maneno naona ni mazuri, lakini yote yana urongo ambao hauna maana yoyote. Tayib, Saidi bin Zaidi akaanza kuwataja anasema Saidi bin Zaidi bin Amru bin Nufaili minhum walastu mudkhilahu. Saidi bin Zaidi bin Nufaili minhum ni miongoni mwao, walastu mudkhilahu, yule mimi sio mwenye kumuingiza, yenyewe mwenyewe yumo. Walakini sita Ali wa Uthman ibn Abd Manaf wa Abdurrahman wa Sa'd, anamkusudia Sa'd bin Abi Waqas, anasema khala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mjomba wa Mtume. Ikumbukwe baba yake Saadi bin Abi Waqas na baba yake Amina binti Wahabi ni watu wawili tofauti, ila imeegemezwa ujomba wake ni kwa sababu koo ni koo moja, Bani Zuhra. Koo gani? Bani Zuhra. Kwa hiyo kama vile mtu leo ukienda nchini Mganda akija akaoa nchini mwetu, basi sote tunaweza tukamwita shemeji shemeji. Kwa nini? Kwa kuwa ametuolea dada yetu nani? Tanzania. Tumeelewana eh? Kwa hiyo na wao wakasema ni khala Rasulillah, wakizingatia ni koo ya nini? Ya Bani Zuhra. Mama yake Mtume ni Bani Zuhra na Saad bin Abi Waqas naye min Bani Zuhra. Lakini mwingine wa Zubairi ibn al-Awwam hawariyu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kipenzi chake, shauri wake Mtume sallam, wa ibn ammatihi, lakini pia ni nani? Ni mtoto wa shangazi yake. Na msisahau huyu bwana walitofautiana kidogo na shemeji yake nani? Aisha radhiallahu ta'ala anha. Ikafika wakati hawazungumzi, Aisha amsemeshi bwana, akaona nimekosea, nini nitafanya? Akamtafuta Al-Aswad radhiallahu ta'ala anhu na mmoja wa masahaba wakawa wawili, jamani, mimi nimemkosea shemeji yangu ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa naomba mbebe dhamana mkaniombee radhi. Bwana wakamkokota paka kwa Mtume, kwa mama mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika pale Al-Aswad akapiga hodi. Odi odi, nani wewe? Aswad. Ingia, ingia. Aswad akasema anadkhulu jamia, tuingie sote. Aisha hajui aliopo nao ni nani, kumbe katika wale waliopo akiwemo ni nani? Huyu shemeji yake ambaye ana utilafu naye, ambapo alimzuia usije nyumbani kwangu. Anadkhulu jamia, tuingie sote. Sema ingieni. Anaingia, anakutana Aisha na nani? Na shemeji yake, machozi yanamtoka, na Al-Aswad anasimama imara kuweza kuwapatanisha watu wawili walio tofautiana. Tayib, falyakhtaru minhum rajulan, anasema ibn ammati wa Tulayhatul Khairi, nani? Talhatul Khairi ibn Ubaidillah. Falyakhtaru minhum rajulan, chagueni miongoni mwao yoyote. Fa idha wallaw waliyan, endapo akasimikwa au akateuliwa mmoja wapo kuwa ni kiongozi, fa ahsinu muazaratahu, basi msapotini, muungeni mkono, wa ainuhu, msaidieni. Wa in itamana ahadan minkum, na akimwamini mmoja yote kati yenu, faliyuaddi ilayhi amanata, anatakiwa atekeleze nini? Amana yake, wala asiwe madamu ameaminiwa asije akaharibu tena ule uaminifu uliofanyaje uliokuwepo kwake ukatoweka. Kuna mtu mmoja alikuwa ni mfanya biashara ambaye yeye alidhikika akapoteza, hana kipato, akafilisika, akaona wacha niwafate ndugu zangu wakanikopeshe, ambapo Mtume anaeleza hawa ni wale ambao Bani Israil kana fi man kana qablakum. Bwana alienda kwa wale mabwana akasema, istakridni alfa dinar, kopesheni dinari 1000. Fastakradha, Wakamwambia kwamba atina kafilan, tuletee mdhamana wako ni nani? Yule bwana akasema wakafa billahi kafila, Mwenyezi Mungu ndiyo mdhamana wangu. Basi tuletee shahidi. Akasema wakafa billahi shahida, Mwenyezi Mungu wangu ndiyo shahidi. Hawa mabwana wakaona haya bwana, kwa kuwa haya tumetosheka, wana akida mashallah, akida yao si ya kwetu hii. Wakampa dinari ngapi? 1000. Yule bwana ameenda anavuka maji sawa sawa, mtu anapotoka hapa kuelekea labda ng'ambo nyingine kule lazima avuke maji. Akakaa mpaka ule muda ulipofika ambapo anatakiwa kurejesha fedha. Akachukua fedha akarudi kuja eneo ambapo aweze kuchukua chombo cha kuvuka maji aende kulipa. Haoni chombo chochote cha kusafiria. Yule bwana alitafuta mbao akaitoboa, akaandika mimi fulani. Alafu baada ya pale akachukua waraka akaitia fedha mule katika ile mbao, akamwambia ya Allah, Mwenyezi Mungu, pale nilipoomba anikopeshe nikahitajika ushahidi, nikasema wakafa billahi shahida faradhiya bika, akaridhia kuwa wewe ni shahidi. Lakini nilipotakiwa mdhamana faradhiya bika, nikamwambia wakafa billahi kafila, mdhamana wangu ni nani? Allah, faradhiya bika, akaridhia. Nimehangaika juhudi zote nimekwama, naomba zimfikie amana hii muhusika. Uweze ukaamini ile bahari inani chombo kile, ile bao ilisambaratika mpaka ikafika kule, na yule bwana anasogea, anajua leo anakuja kulipwa. Anafika pale haoni chombo chochote kilichoingia, akabeba, akaona mbao inaelea yeye, akachukua ile mbao akarudi naye nyumbani kwake kwa niaba ya kuni, akaenda akapasua, anapasua anakuta karatasi ndani, alafu kuna nini? Kuna dirhamu hizi zimejaa tope. Hakuamini macho yake. Yule bwana naye anasema mimi ile fedha haijafika. Anajitafuta akapata tena, akaja baharini pale akavuka na dinari ngapi? 1000. Anafika pale anamwambia baba, mimi nimekuja, uniwie radhi, nimechelewa, lakini nimekuletea amana yako hii. Anamuuliza, kwani hujapatapo kutuma chochote kwa njia yoyote? Anasema nilituma fedha katika namna hii, lakini sijajua imekufika ama haijakufika. Akamwambia fedha ile imenifika, nachukua amana yako, rejea nyumbani kwako. Tuna uwezo wa uaminifu huo, sio jamani? Ukisahau simu tu katika gari, basi hapo hapo tunaondoka. Bali hata umumu unaweza ukasahau simu hapo katika chaji, ukirudi simu unasikia mtu mwingine kakuhifadhia bila kukusudia. Tayib. Kwa hiyo falyuaddi ilayhi amanata fakharaju faqalu al-Abbas li Ali, wakamwambia Abbas, akamwambia nani? Ali, la tadkhulu ma'ahum, usiingie. Qala akrahu al-khilafa, nahofia kuje nini pakatokea mzozo. Qala idha tara ma takrahu, idhan tara ma takrahu, unaona hicho unachokichukia. Falamma asbaha Umaru daa Ali wa Uthman wa Sa'd wa Abdurrahman, aliwaita hawa wote, alafu akawaambia inni nadhartu, mimi nimetazama, fawajadtu ru'asa an-nasi wa qadatahum, nimewaona watu viongozi wa watu wala yakunu hadha al-amra illa fikum, jambo hili la uongozi halina zaidi kwenu nyinyi, ambaye ni nani? Ali, Uthmani, Saad bin Abi Waqas na nani? Abdurrahmani bin Auf wa Zubairi ibn al-Awwam. Wakad kubidha Rasulullah, mtume amechukuliwa amana yake, wa huwa ankum radhin, hali ya kuwa nyinyi amekuridhieni. Inni la akhafu an-nas alaykum in istakamtum, mimi siwahofii watu kwenu nyinyi endapo nyinyi mtatengemaa mkawa msimamo mmoja. Walakinni, bali mimi nachohofia, akhafu alaykum ikhtilafakum, nachohofia nyinyi wenyewe msije mkafanyaje mkazozana, fima bainakum, kati yenu, fayakhtalifu nnasu, hatimaye watu wakafanyaje wakatofautiana. Fanhadhu ila hujrati Aisha, nendeni katika chumba cha Aisha, biidhni minha, kwa idhni yake. Fatashawaru, alafu shaurianeni, wakhtaru rajulan minkum, alafu teuaneni kati yenu yoyote. Thumma qala, kisha akasema, la tadkhulu hujrata Aisha, msiingie chumba cha mama Aisha, walakin kunu qariba, kuweni nini karibu na chumba hicho. Wa wadaa ra'sahu, akakiweka kichwa chake, wakad nazafahu dam, Aliyakuwa kichwa kinatiririka nini? Kinatiririka damu. Fadakhalu, wakaingia hawa mabwana, fatanajau, wakayazungumza wakayanong'ona. Thumma irtafa'at aswatuhum, sauti zikasikika. Faqala Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar akasema, subhanallah, inna amira almu'minina lam yamut ba'du, hajafariki nyinyi mnajadili uongozi. Fa asma'ahu fantabaha, akawasikia na akazinduka. Faqala ala a'ridhu an hadha ajma'un, nileteeni wote hao. Idha mitu, ninapokufa, fatashawaru thalathata ayami, shaurianini siku tatu. Waliyusalli binnasi Suhaib, na atakayewasalisha watu kipindi hicho Suhaibu bin Sinani Arrumi, sahaba wa kwanza mtu wa Ulaya huyo, Sahaba wa kwanza kutokea wapi? Ulaya, Roma kule ambapo wamejikita wao, ndipo katoka sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Sinani, Suhaibu bin Sinani Arrumi. Huwezi kuamini, anapohama kutoka Maka kwenda Madina, ilifika wakati wakampora mali zake, wakamwambia wewe umetoka kwako huko umekuja maskini, umefika hapo ushapata hela zetu unaondoka. Sema kwani kama nitakuachieni hizi mali mtanipa njia ruhusa niondoke? Asema ndio. Ni katika watu watatu waliopata mtihani, mmoja wapo ni huyu, mwingineo ni yule Abu Salama, ambapo alizuiliwa mke wake asiondoke nayo, lakini familia nayo ikasema ya mume, kwa kuwa mmemzuia binti yenu asisafiri na mwanetu, pia binti yenu amezaa na mwanetu, mjukuu wetu hatutakuachieni hata siku moja. Huwezi kaamini, kila mmoja pande hizi mbili, familia ya mume na familia ya nani? Ya mke, ilimvuta mkono huyu mtoto mdogo asiyokuwa na hatia, hata khalau yada, mpaka mkono huu aliupachua kwa namna moja ama nyingine. Abu Salama anaondoka Madina akiwa amempoteza mtoto wake, hayupo naye, lakini pia mke wake hayupo naye. Lakini yote haya kuyatazama, alitazama i'la'i kalimatillahi subhanahu wa ta'ala. Tayib, anasema wala yatiyanna al-yawm ar-rabi', isije ikakufikieni siku ya nne. Mashauriano yenu yafanyike ndani ya muda wa siku ngapi? Tatu. Siku ya nne isikufikieni illa wa alaikum amiru minkum, isipokuwa mnapata kiongozi miongoni mwenu. Wayahduru Abdullah ibn Umar mushiran wala shay'a lahu min al-amri, aje Abdullah ibn Umar kama nani? Kama mshauri, asije kama nani? Labda yeye ndiyo mwenye mamlaka kwa kuwa baba yake alikuwa kiongozi. Hapana. Wa Talha sharikukum fil amri, lakini pia Talha atakuwa ni mshiriki katika jambo lenu. Fa in kadima fil ayami thalathati fa ahdhiru amrakum, ikifika siku ya tatu lihorodhisheni jambo lenu. Wa idha madat al ayamu thalatha qabla qudumihi faqdu amrakum. Sasa kama siku tatu zikapita na yeye hajafika, nani huyo? Talha. Basi man liya bi Talhatin faqala Sa'd ibn Abi Waqas, ni nani badala ya Talha atakayefuatia? Akasema ni nani? Sa'd bin Abi Waqas. Ana laka bihi wala yukhalifu insha Allah, kwa huyo mimi tupo pamoja naye, wala yukhalifu insha Allah, hatokiuka. Faqala Umar irji'u alla yukhalifa insha Allah, rejeni haraka pasije pakakiukwa. Wama adhunnu an yaliya hadha al-amru illa ahadun hadhaini ar-rajulaini, sidhani kama ndani ya jambo hili atakayeongoza zaidi ya watu wawili, ima ni nani? Ali ibn Abi Talib na nani? Uthman bin Affan. Fa in waliya Uthman farajulun fihi linun, kama atakuwa mtawala mwenyewe ni Uthmani, huyu bwana ni laini sana. Huyu ni nani? Ni laini sana. Nilisema juzi kwamba Hajjaji bin Yusuf al-Thaqafi rahimahullah aliambiwa, wewe umemkuta Umar, umemkuta Uthmani, umewakuta wa makhalifa wote wanne umewakuta, mboni hukuadabika na tabia zao? Mbona umekuwa mkali hivi wewe, kila kidogo basi inni raaitu ruusa nasi, ai bwana, kila kitu bakora tu na fimbo. Alifika mahala paka Saidi bin Jubairi akamwambia, wewe sio Saidi bin Jubairi, bali wewe ni Saidi bin Kusairi. Jubairi ni yule mtu ambaye amewekwa nini? Unaita nini? Mwogo au pio pio? Yule mtu akivunjika alafu anawekwa nini? Anaita nini? Mwogo. Gypsum. Sasa akamwambia wewe sio Saidi bin Jubairi, sio wewe uliwekwa pio pio, bali Saidi bin Kusairi. Wewe ni nani?
Saidi bin Kusairi, wewe ni Saidi uliovunjwa, mimi nitakuvunja vunja. Anas bin Malik aliyeteswa na nani? Na Hajjaj bin Yusufu, akamwambia laiti Mayahudi wangemkuta yule aliyomtumikia mtume wao, la akramuhu, angemuheshimu. Lakini wewe Mayahudi wangekuwa na adabu hiyo, wewe unakosa adabu hiyo. Lakini Hajjaj bin Yusuf ala maneno yake yalikuwa ni yale yale, tabadharu ataamaru lakum, kuweni kama Abi Dharr na mimi nitakuwa kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala. Kichwa hicho hehe. Wa in wali Ali fa fihi diaba, kama itakuwa Ali basi itakuwa diaba. Unajua neno diaba, watu wazima wana kitu wanaita mudaaba. Watu wazima wana fikihi wanaita fiqhu almudaaba. Kwa itakuwa diaba ni michezo tu, mchezo tu. Lakini wa ahra bihi an yahmilahum ala tariqi alhaqi, lakini mimi ninachotaraji kwamba atafaa zaidi kuwapelekeni katika nini? Katika haki. Wa in tuwallu sa'dan fa ahluha huwa, lakini kama Saadi ndiyo atakayetawala, yeye ndiyo muhusika hasa. Wa illa falyasta'in bihi alwali, kinyume chake basi amtake msaada huyo. Fa inni lam a'zilhu an khiyanatin wala dha'fin, sikumwengua. Tumesema hakuenguliwa Saadi na Umar ibn al-Khattab kwa sababu ya nini? Eti alishindwa au alifanyaje? Alifanya khiana. Wa ni'ma dhawi ra'yi Abdurrahman ibn Aufi, mtu ambaye mwenye rai thabiti, rai mzuri, ikiwemo ni nani? Abdurrahman ibn Aufi. Musaddidu rashidun, yeye rai yake ipo sawa, anajitambua. Min Allahi hafidhun, analindwa na Allah subhana. Fasma'u minhu, sikilizeni. Riwaya ndefu. Waqala li Abi Talha al-Ansari, ya Aba Talha, Aba Talha kaambiwa, inna Allaha azza wa jalla, hakika ya Allah, talama a'azza al-islama bikum, japokuwa Uislamu ameutukuza kupitia nyinyi, fakhtar 50 rajulan min al-ansari, wateueni watu 50 katika watu wa wapi? Ansari, watu wa Madina. Fastahatha haulai rahtu, waimizwe kuhusiana na watu hawa waliotajwa hawa nyuma, hatta yakhtaru rajulan minhum, waweze kumteua mtu mmoja katika hao watu sita. Waqala al-Miqdad ibn al-Aswadi, idha wada'tumuni fi hufrati, mkaniweka katika shimo, fa ajma'a haula'i rahti hatta yaktaru rajulan minhum, yani wekeni ndani ya shimo mpaka jambo lipite. Lishafanyaje? Mimi nikitoka nimefanyaje? Nishajua tayari washamteua, maana kisha kuna wakati mgumu. Nakumbuka Uthmani, sio Uthmani, subhanallah, ni Abdullah ibn Mas'ud au Abdullah ibn Umar, mara baada ya kufariki kuuawa Uthman ibn Affan, alijizuia kutosali jamaa takriban mwezi mzima. Kwa nini? Khaufan min alfitna, khaufan min alfitna, anaona fitna iliyopo ni kubwa, wa sharru ba'dahu ashar, anaiona shari inayokuja baadaye ilikuwa ni kubwa zaidi. Alijizuia takriban mwezi mzima asali jamaa. Anafanana na Abdullah ibn Abbas alipofiwa na baba yake, alikaa mwezi mzima yupo ndani hasali jamaa, mpaka bedui huko alipokuja akampa tazia khasa, wallahu khairu minka lil Abbasi, Mwenyezi Mungu yeye ni mbora zaidi kwa Abbasi kuliko wewe ulivyokuwa na Abbasi. Ndio siku hiyo kidogo anaanza kutoka naye anaenda kuswali mbele ya watu, Allahu akbar, sami Allahu liman hamid. Lakini ni eneo lingine, eneo la subra. Kwa hiyo huyu naye aliona hapana, ni mtihani, ni vyema aweze kujitenga. Lakini bado nakumbusha, hii ni riwaya ya ambayo haifai. Waqala li Suhaibu, Suhaibu pia kaambiwa salli binnasi thalathata ayami, swalisha watu siku ngapi? Siku tatu. Wa adkhala Aliya, akaingizwa Ali wa Uthman wa Zubairi wa Sa'dan, wote wakaingizwa ndani. Wa ahdhara Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar naye akaingizwa, wala shay'a lahu min al-amri, hana lolote zaidi ya ushauri. Lakini pia wakum ala ruusihim fa in ijtama khamsatun waradhu rajulan wa aba wahidun fashda ra'sahu. Kum ala ruusihim, simama kati hao mbele yao. Fa in ijtama khamsatun, watu watano wakaafikiana wakaridhia kumridhia mtu mmoja kati yao, Wa aba wahidun, alafu mtu mmoja akakataa, anasema fashdakh ra'sahu, akate kichwa huyu mtu wangapi? Huyu mmoja anayekataa. Au adribu ra'sahu bisayfi, piga upanga kichwa chake. Jamani, Umar ndiye atoe rai hii jamani, itakuwa mtaani tena nini? Fujo hiyo, si ndivyo eh? Wa in ittafaka arba'atun faradhu rajulan minhu, farafadhu rajulan minhum, watu wanne wamekubaliana, mmoja akakataa. Wa abathnani faradhu rajulan minhum wa abathnani fadrib ru'usahuma, hawa wawili sambaratisha, hawa wanne wanatutosha. Fa in radhiya thalatha, watu watatu wakaridhia, rajulan minhum wa thalathatu rajulan minhum, fahakimu Abdullah ibn Umar, atakayeamua atakuwa ni nani? Abdullah ibn Umar. Fa ayu alfariqaini hukima lahu falyakhtaru rajulan minhum, kati ya hawa watakao hukumiwa, watakao nani sasa, ndipo watatoka mule katika wale watatu. Haya, nyie chagua nini, nani atakuwa? Fa in lam yardau bihukmi Allah, bihukmi Abdullah ibn Umar fakunu ma'a alladhina fihim Abdurrahman bin Auf, simameni nao pamoja na wale waliokuwemo pamoja na nani? Abdurrahman bin Auf. Waktulu albaqin, au wengine wafanyeje? Waweni. Irraghibu amma ijtamaa alayhi nnas, ikiwa watakataa hichi ambacho walichoafikiana watu. Qultu hadhihi riwaya Abi Mikhnafi wa fiha mukhalafatin, riwaya hii Abi Mikhnaf ndani yake kuna nini? Mukhalafa dhahira ya wazi liriwayati sahiha, ambayo kuliko ile riwaya sahihi allati akhrajaha al-Imam al-Bukhari rahimahullah, ambaye ameileta nani? Imam al-Bukhari. Thumma fihi ziyadatin munkara, kuna nyongeza ambazo za uovu. Minha istibahatu Umar, kuhalalisha Umari dimaa damu man qala anhu, man qala huwa anhum, ambapo yeye mwenyewe ameyapatapo kusema inna rasulallahi mata wa hum wa huwa anhu radhi, yawaje yeye ahalalishe damu. Subhanallah, shekhe anasikitika. Kaifa yastahilu Umar, yawezekanaje Umar ahalalishe riqaba ulaika sahaba alajilla, ahalalishe damu au shingo za masahaba watukufu ambaye ni nani? Uthmani, Ali, Talha. Si amesema hapa jamani, shirikianeni, alafu katika watu watano wakipinga mmoja, huyu anayepinga afanyeje? Auawe. Wakipinga wawili, hao wawili wafanyeje? Wauawe. Ndio hao hawa sita ambao ajila sahaba, masahaba watukufu. Fahadha yudhhar laka, hii na kudhihirikia wewe ndugu mwanafunzi, kadhaba, kwamba Abi Mikhnaf amefanyaje? Ameongopa hadhihi riwaya. Thumma, kisha man sayajra'u ala tanfidhi, ni nani anaweza kutekeleza hili? Athubutu anaenda kumpiga Saadi bin Abi Waqas. Nani anathubutu kati ya masahaba anaenda kumpiga Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu? Ni nani? Wa hal sayutraku? Hili ni swali la pili. Je, anaweza akaachwa? Uone kutakuwa tena hali ya umwagikaji damu kufanyaje? Kukithiri. Innahu talfiku wala shay'un ghairu talfiku thumma talmihu bali tasrihu bi anna aliya huwa al-ahqqu bil khilafa. Hii ni ubabaishaji, ile kugeresha geresha, mara kageuka hivi, mara kageuka hivi. Wala shay'a ghairu talfiki, na wala hakuna kingine zaidi ya hicho. Thumma talmihu, kisha ni ile kupamba pamba jambo tu. Bali tasrihu, bali kilichokuwa cha wazi, bi anna aliya huwa al-ahqqu bil khilafa. Haya yote wanataka kuegemeza kwamba Ali ndiyo anafaa kuwa khalifa baada ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Sangapi? Bado eh? Uthmani ahaqu bil khilafa. Sasa tunataka kufuta dhana hiyo ambayo wanayoamini kwamba Uthmani sio mwenye sifa ya kutawala baada ya nani? Ya Umar, bali alistahiki awe nani? Ali ibn Abi Talib. Nasema unajua hata ukishika ile misahafu yao, subhanallah, utasikitika sana. Wa in nini ile surati ma nazalna ala abdina, ile aya inasemaje? Ma nazalna ala Abdina fi surati al-Baqara. Aya inasemaje? Mashaallah, mahufadhi wapo hapo bwana. Mkiwa mnashaka katika lile ambalo tuliliteremsha ala abdina, kwa nani? Kwa mja wetu. Ukitazama anaweka mabano, anaweka Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala, kama alivyokuwa mafidhuli katika aya nyingine wanavyochafua, iyyaka na'budu ghairi maghdubi alaihim, anasema Abu Bakar, wala dhalin ni nani? Uthmani wa Umar. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakara. Huyu ng'ombe anayekusudiwa hapo anamweka Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ni vichwa vibovu hivi, ni vichwa havifanyi kazi hata kidogo. Kwa kama utashika hivyo nani, unaweza yani tashmaizu alqulub, tashmaizu, yani lazima unapata ukakasi na moyo wako na nini. Haya maneno anayatamkaje? Hivi karibuni palitembea klipu kusema ikiwa hata Muawiya naye eti ni mbora, ikaishia hivyo hivyo. Ikiwa naye Muawiya ni nani? Unashangaa Muawiya kuwa bora wakati mtume mwenyewe amemfanya kutabul wahi, mwandishi wake wa wahi. Ni lipi eneo salama kama kuandika Qur'an? Na mtume alifanyaje? Alimtumia. Lakini haikutoshi kuwa baba yake ni mkwe wake, na yeye mwenyewe pia ni nani? Ni shemeji yake, ambaye kupitia nani? Ummu Habibata radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hiyo tunasema masahaba wanatueleza kwamba Sheikh anatueleza alikuwa anastahili uongozi ni Uthmani, wa huwa afdalu ashabi rasulillahi ba'da Abi Bakr wa Umar, lihadithi Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma jami'a. Hadithi Ibn Umar inaeleza ma kunna na'dilu ba'da rasulillahi, tulikuwa hatuzingatii baada ya mtume bi Abi Bakr ahadan thumma Umar thumma Uthman. Wanasema hizi neno herufi katika elimu ya lugha, elimu ya nahwu, wana kitu wanaita hurufu al-atfi. Hurufu al-atfi ni vitu ambavyo vikiunganisha jumla, kuna baadhi ya herufi yeye inabeba limutlaq al-jam'i, kujumuisha tu, haibebi maana baada hichi kinakuja hichi, unaelewa? Lakini kuna baadhi ya herufi zinabeba maana baada ya hichi kinachofuata ni hichi, kama vile fa'u thumma. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fatahariru raqabatin, faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain. Hatoki huyu katika kuacha mtumwa huru mpaka kule akose ndipo aje hapa, hawezi akahamia ngwe nyingine, kwa kuwa imetumika fa'u. Fa'u wanasema li inasema li litartib, lakini pia fa'u thumma, ikija neno nini thumma, maana yake baada ya hichi kinakuja kinginecho, lakini ikija wao inakuja limutlaq aljam'i. Ndio maana wanawazuoni wengine wakasema taratibu katika udhu sio katika nini, sio katika nguzo za udhu. Walijengea hoja ya lugha. Mwenyezi Mungu amesemaje? Ya ayyuhalladhina amanu idha kumtum ila salati wujuhakum, baada wujuhakum wa aydiyakum. Ametumia nini? Wa, au ametumia fa? Wa arjulakum ila alka'bayn, wamsahu biruusikum wa arjulakum. Mashia wakasoma wa arjulikum, kutokana hii al-atfu al-aqrab aula, kuunganisha hii ya nyuma karibu ni bora zaidi. Kwa hiyo nasema hapa zimetumika wao wao wao, na kama wao limutlaq aljami, mtu anaweza akaanzia miguuni akamalizia kichwani. Hii lugha tuipe nafasi yake. Hao ni sio kazi yangu, niache hiyo, ni kazi ya elimu nyingine, watakuja kuieleza. Sasa anasema kupitia hadithi hii ambapo imetumika neno thumma thumma, maana yake ameanzwa nani? Abu Bakar, thumma Umar, baada ya Umar ikaja nani? Uthmani. Tafsiri yake ndivyo mtiririko unavyofuata. Thumma natruku bakiyata ashabi rasulillahi, kisha tunaacha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la nufadilu bainahum, hatuwaboreshi kati ya huyu na huyu ni mbora nani, hapana. Lakini hawa wanne tumewafikia. Muda wangu umesha eh? Baada ya dakika 3 za kisuna naweza, mashaallah. Naona kama topic ni kubwa hapo eh? Au tunamalizia ukurasa?
Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, annahu qala wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasma'una, alikuwa akitusikia kwamba tunamboresha Abubakar kisha nani? Umar kisha nani? Uthmani. Yasmauna, akitusikia hivyo, wala yunkiruhu, na wala tufanyaje? Hatupingi. Katika wale wataalamu wa mustalahul hadithi wanasema hiyo ni hadithi gani? Wale muhadithuna takriri Mashaallah, ni lile jambo ambalo limetendeka na mtume akilishuhudilia na wala hajafanyaje, hajalikemea. Kwa hiyo hiyo ni nini? Ikraruhu sallallahu alayhi wasallam. Tafsiri yake lingekuwa baya singeliacha kulikemea. Qala Abdullah ibn Mas'udi an bai'ati Uthmani wallaina a'laha dha fawq, tumemtawalisha yule aliyo juu yake, yani zaidi tena dha fawq, aliyokuwa wapi? Juu zaidi. Walidhalika qala al-Imam Ayyub bin Abi Tamima as-Sakhtiyani, si mchezo, wal-Imam Ahmadi wal-Imam ad-Daraqutni, man qaddama Ali ala Uthmani fakad azra bil muhajirin, hakuwatendea haki, amewakosea nani? Muhajirina. Mtu akimtanguliza Ali kuwa ndio bora kuliko nani? Uthmani, hakuwatendea nani haki? Nani? Muhajirina wala ansar. Wadhalika lianna Abdurrahman bin Auf qala ma taraktu min buyuti almuhajirina wal ansari baitan illa taraktuhu, sikuacha nyumba yoyote katika watu muansari, watu wa muhajirina, illa taraktuhu, isipokuwa nimewaendea. Fama raaitu ahadan ya'dilu bi Uthmana ahadan kulluhum yufaddiluna Uthman, wote hao walimpa nafasi nani? Uthmani na Abi Affan bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Niombe radhi kwa dakika kadhaa tumalize topiki moja kwa moja. Wabuya Uthman ibn Affan bil khilafa bai'at ama, baada ya hapo ndipo pakapitishwa. Qala al-Imam Ahmad rahimahullah, ma kana fil qaumi awkadu bai'atan min Uthmani kanat bi ijma'ihim, hakuna jamii ambayo waliafikiana kama walipoafikiana kumfikia kumpata nani? Uthman. Kumbe ilikuwa ni maridhiano ambayo yamepatikana na wala hayakuwa ni jambo ambalo binafsi. Walladhi alayhi ahlu sunnati wal jamaa, wanasunna wanatueleza anna man qaddama Ali ala Abi Bakar wa Umar fa innahu dhalun mubtadi, anakuwa ni nani? Jambo la kwanza ni nani? Dhalun, amepotea, lakini pia ni nani? Mubtadi, tunamhesabu ni nani? Ni mwanabid'a. Wa man qaddama Ali ala Uthmana fa innahu mukhti, hawamfanyi ni dhal mubtadi, wanamfanya ni mtu gani? Amekosea. Wala yudallilunahu, lakini hawamfanyaje? Hawampotoshi. Wala yubaddiunahu, wala wamtii katika kundi la nani? La bid'a. Wa in kana ba'dhu ahli alilmi, japokuwa baadhi ya wanawazuoni kad takallama bishiddatin, walizungumza kwa ukali, ala man qaddama aliyan ala Uthman biannahu qala man qaddama aliya ala Uthman kad zama, yoyote atakayemtanguliza Ali dhidi ya Uthmani atakuwa amedai anna ashaba rasulillahi khanu al-amana, wamefanya khiana katika uaminifu, haithu ikhtaru Uthmana ala Ali radhiyallahu tabaraka wa taala, kama vile walivyosema Jibril amefanya khiana kumpelekea nani? Utume Muhammad badala ya kumpelekea nani? Ali, wakidai ya kwamba wanafanana. Mtu mwenye miaka 40 na miaka 12 wanafanana sura alivyokomaa kweli jamani? Kwani mnaleta uongo ambao haufanani? Lakini jalia ndivyo naftaridhi wamefanana. Lakini hivi huyo aliyotoa jambo hilo si Allah au nani? Hivi miaka yote 23 anaridhika tu, anapelekewa yule ambaye asiyomtaka. Ah, jamani. Subhanakallah.